Mechi nyingine ya ligi kuu ya NBC Premier League, Kagera Sugar Super Nkurukumbi kutokea Kaitaba mkoani Kagera dhidi ya matajiri wa Chamazi. Kikubwa hii ni mechi ambayo hupaswi kupepesa macho wala kuyatikisa masikio. Hawa ndio Super Nkurukumbi Kagera Sugar ambao wanawakosa baadhi ya nyota waliocheza katika michezo iliyopita. Mabadiliko ni kwa wachezaji safu ya ulinzi, lakini pia hata eneo la kiungo cha katikati. Manahodha wa timu zote mbili, na utakumbuka wote ni wachezaji ambao wanatumia zaidi mguu wa kushoto. Hawa ndio Azam FC ambao leo kwenye lango wana Wilbol Maseke Changarawe, Bruce Kangwa Marus pamoja na Daniel Amoah, bila kusahau Lusajo Elukaga Mwaikenda pale mbele Prince Dube.
Na huyu ni Mecky Maxime, kocha ambaye ameikamata timu hii kwa michezo 7 iliyopita
2023 Agrey Morris Ambrose. Mandhari nzuri kweli kweli ya Kagera. Kipenga cha mwamuzi kinapulizwa. Abdallah Mwenye Mkuu kutokea kule Singida kuashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza ndio zinakwenda kuanza. Nani kumfunga paka kengele? Timu zote mbili zinatualika kuitambua na kuijua siri ya sifuri. Tuache kwanza hiyo. Wanaondoka Mwamwita na kwa chini, mwamuzi anasema nyanyuka na mpira uchezo moja kwa moja. Wilbol Maseke Changarawe
kitumia mipira mirefu, na hii ilikuwa ni nafasi ambayo Meshak Mwamita alikuwa anaweza kwenda kusababisha hatari.
Kweli umakini, jaribu kusogea tena, anakaa uzuri sana Edward Charles Manyama amevuta ndefu sana na kuwa ni mpira wa kona. Cheza kona ya chini chini, anakataa uzuri kweli kweli James Akaminko, bado David Charles Luhende, Abdallah Seseme, Omar Kagawa nyunyiza mpira wa Majalo ndani, chezo na kichwa bado. Israel Sospeter Bajana anakwenda kuingizia mwendo, bado kuna bundi anazengea zengea hivi. Hilo mabatizo ule mpira kwenda nje, unakuwa ni mpira wa kurushwa
Walishinda mabao 2-0
kabisa,
Eric Mwijage pamoja na Hamis Kiza Diego akifanyia kazi vizuri pasi za Ari Mashaka Ramadhani Kagawa.
na waliwafunga wale ambao Yanga waliwafunga eh? Abdallah Seseme ana switch mpira upande wa pili ule sasa, kisha kama anapiga tunamupa na Munyima Mwanga Majalo ndani kule mapema mno. Yusuf Mhilu anaitanguliza Super Nkurukumbi Kagera Sugar akiwaambia Azam FC mmezoea mno, mmezoea ice cream tamu hivi za maziwa maziwa. Hapa Kagera tunaanza kuwapa senene, mtachagua mtakula senene ama mtakula sato wa ziwa Victoria. Imepigwa cross moja majanga hivi. Tazama James Samuel namna ambavyo mambo yalikuwa, alimiminwa utamu kweli kweli, cross moja majanga hivi, diving header Yusuf Valentino Mhilu kwenye kamba.
Kazi nzuri Abdalla Seseme, pasi safari ile ikamkuta Datius Peter.
Na amerejea tena kwao. Wakati anakuja hapa alikuwa mfungaji bora kule Ghana. Madhambi yamefanyika yale na unakuwa ni mpira wa faida. Yuko chini James Akaminko wajina wake na James Samuel,
Alikuwa anaondoa mpira ule akiwa amejiwekea anataka kupiga pasi, lakini mpira ulikuwa si kwenye eneo lake. Kwa alichokuja kukifanya baadaye, tafsiri ya mwamuzi Mwinyi Mkuu.
kocha wazawa na waliocheza pamoja timu ya taifa. Imenyunyizwa ndani kule, mchezo na utosi ule mpira unakwenda nje tena. Kagera Sugar
Upande wa kulia, namna ambavyo Datius Peter anakuja na makadirio yake kwenye cross ni moja kati ya kitu ambacho kinaonekana kuwa ni mtihani. Kuna kona inauliza swali.
imenyunyizwa kona ndani kule sasa, cheza uzuri sana Wilbol Maseke Changarawe kwa Omar Seseme. Lovely pass imesukumwa utamu kweli kweli. David Charles Luhende anaambiwa mpira umetoka ule. Mecky Maxime anakataa kweli kweli.
Pasi nzuri ile, wakati anaikimbia kwa jitihada, alifika mguu wake ukauzuia mpira, lakini mwamuzi anamwambia mpira ulitoka, na ndicho ambacho Mecky Maxime anajitahidi kukisisitiza kwa fourth official.
Eka ndani Kagawa inachezwa na utosi tena, bado nafasi namna gani? Anwar Jabir Muhajir anaucheza ule mpira, lakini mwamuzi anasemaje? Anasema ni mpira wa faida.
Kosa la mawasiliano, mpira ambao ulionekana hauna madhara, amekuja lakini kwa timing yake haikuwa nzuri.
Mlinda mlango bila uhakika.
Anwar Jabiri akawa ameucheza ule mpira. Kama ungekuwa ni on target.
Haya, wanaondoka Azam. Imetamalizwa utamu. Prince Dube bado nafasi. Lusajo Dube amebatiza ule mpira. Prince Dube tena. Dube Anaweka ndani kule, wanajigonga gonga wenyewe bado. Lusajo Mwaikenda, utulivu tu, imenyunyizwa ndani, Kipao anacheza mpira kona. Cheza uzuri sana Said Khalid Kipao. Ayub Ruben Lianga cheza kona ndani, inajibiwa na utosi uzuri sana, lakini bado Israel Sospeter Bajana anaweka tena mali ile inakataliwa. Unaweza ukasema alichokifanya kukipanga na alichokipanga kukifanya.
Hili ndio jaribio lile. Tazama mpira ule ambao aliupiga Prince Dube, ilienda kugonga tumbo la Kenya, na hii ilikuwa ni cross nzuri ya Lusajo Mwaikenda, lakini Saidi Kipao akawa imara kwa wakati huo na kufika.
Daniel Amoah Akaminko, isikia mtu amemiminwa kwanja, huku ni kumiminwa kwanja au kuchotwa mtama.
Kadi ya njano ya kwanza, viungo unatarajia kuiona burudani. Ilikuwa ni pasi nzuri na James Akaminko akafanya tani ile, Kaga akiwa ameadaika akafanya madhambi.
Jamali utamu kweli kweli. Wa kwanza ni nani? Yahya Zaid ametokea uzuri kweli kweli, anawekwa chini hapa. Nini mwamuzi anasemaje? Ndio kwenda kukosa mpira
Azam wanalalamika. Ukiangalia tukio, mpira mrefu ule ambao kuonekana kama una madhara hivi, Yahya Zaid aliugusa mpira akawa anaondoka.
kabisa.
Saidi Kipao akucheza mpira na akamcheza Yahya Zaid ndani ya penalty area
Gusa unatupa uzuri kweli kweli kwa Ayub Ruben Lianga. Bajana one touch nimeziona, nipe nikupe, hot potato. James Akaminko inatupa utamu kweli kweli. Hii ndio Azam unayojua mie. Wanajaribu kuondoka tena. Daniel Amoah anatambaliza mali utamu pembeni, mwaga majalo ndani kule na mwingine anacheza na kichwa, anaondosha bado. Lianga kwenda nje, alikuwa ni Yahya Zaid Omari ule. Utulivu umeanza kupatikana kwa kiasi.
tokea upande wa kulia mwa uwanja. Mpira wa pili ule
Aina yake ya ushambuliaji, nguvu nyingi, ana mabavu kweli kweli. Lianga Lianga weka mali ndani, weka mata uzuri sana Said Kipao. Azam wameamka sasa, imepita utamu ile bila kupingwa, unatambarizwa ndani kwa sasa, nafasi hiyo Lusajo anaiacha utamu zaidi, anamkomba utamu, amekubali. Yahya weka ndani kule, namna gani mpira umekwenda nje ya lango ule
Omar Zaid, baada ya kazi nzuri ya Lusajo Mwaikenda, mlinzi ambaye alipanda, alikuja kichwa kichwa, Yusuf akapunguzwa, ikapigwa ile cross, Prince Dube upewe nini?
kabisa.
Kiungo shoka wa Azam FC.
Yusuf Valentin Mhilo
Huyu ni James Akaminko. Anwari Jabiri alipita kama hajaona hivi.
Panami
Hadi ya magoli akaanzia nje, inamaanisha nyinyi kwenye tathmini ndio mmeona.
kabisa. Basi mambo yenye mamboye yanaonekana Kaitaba hapa, dakika 3 zikiongezwa. Katenga mpira mrefu, anakataa mlinzi wakati Yusuf Dunia Lwenge, na firimbi ya mwamuzi inapulizwa kuashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Ali anachungulia utamu sana upande wa pili huku anakataa uzuri kweli kweli. Yusuf Dunia Lwenge alikuwa ni namna gani? Lianga tenga mpira mrefu ndani kule, bado kataa uzuri kweli kweli. Anwari Jabir Muhajir, Anwar Jabir Muhajir kwenye umiliki wa mpira, wapi aweke mali, anaiacha utamu kweli kweli. Meshak kwenda nje ule mpira, kona.
Shak Abraham Mwamwita, kazi nzuri ya Anwari Bull striker Jabil, shuti ambalo limepigwa nje ya 18 lakini
Na miongoni mwa wachezaji ambao waliipandisha daraja timu hii ni pamoja na Gwiji Amoa Daniel. Imeguswa tena ndani kule, unaguswa ule mpira unakwenda nje
jaribio zuri kutoka kwa Yahya bin Zaid Omar, shuti lingine ambalo alifanya kama hayupo hivi, mpira ambao ulionekana kuwa kama mgumu hivi
kabisa.
kwenye Mecky Maxime amekuwa mkali kweli kweli, akiona namna vitu vinaenda. Na huyu ni Juma Kaseja anaongea na aliyekuwa nahodha wake zama hizo. Wote wamewahi kucheza timu ya taifa ya Tanzania, lakini Mecky Maxime kwa sasa ni kocha mkuu na Juma Kaseja ni kocha wa makipa wa kikosi hiki.
Ruben Lianga, Lianga na boli, anataka kutambuka wa kwanza na iko chini, mwamuzi anamwambiaje? Anamwambia nyanyuka. Huyo ndo Deus Bukenya, na firimbi imesikika sasa, akiambiwa ameyafanya madhambi. Angalia
Alikuwa Dadani Lianga, lakini Bukenya aliingia chini na ukiangalia kucheza mpira
Mkuu wa mkoa wa Kagera
Albert Chalamila
Gaddafi kama apendavyo yeye kule Mkondoni. Prince Mpumelelo Dube! Hii ni snapshot
na Prince Dube limemnyanyua zaka za kazi, lakini kidevu hakina ndevu ila anakuna. Ubao unasoma 1-0. Alipiga shoot lile hakuweza kufikia target, ukapaa juu ya lango, lakini alisafiri Saidi Kipao. Mashabiki wa Kagera Sugar wakiendelea kuchagiza jukwani.
nzuri sana na kichwa. Yusuf Dunia Lwenge, kazi ambayo anaifanya inamfanya Abdallah Omar Seseme ang'ae na kumeremeta mithili ya pesa mpya. Yusuf Mhilu pigwa pasi ya ndani, Kagawa Ali Ramadhan, Kagawa eka mpira mrefu ndani kule, ni bao la pili. Kagera Sugar wanaandika bao la pili, bao la pili Kagera wanaandika. Miongoni mwa matukio ambayo unaweza usiamini, ilikuwa ni kufumba na kufumbua. Tazama Yusuf Mhilu alichokifanya, akautenga kwa Ali Ramadhan Kagawa, angalia, akasogea, a man on the space, the ball on the space, kwenye neti ni Meshak Abraham Mwamita anapiga kichwa mdundo kile ambacho Bruce Kangwa Marus anajining'iniza mwenyewe. Utamu umekolea, mashabiki wakichizika hapa Kaitaba James. Iangalia hili bao James Samuel, namna ambavyo mambo yalikuwa,
Kazi nzuri ya Yusuf Dunia, Yusuf Mwilu ilikuwa Ali Ramadhani Kagawa akaucheza ule mpira alivyokuwa anaupiga ni kama mpira ulikuwa unaelekea kwenye net.
akajiweka mwenyewe Bruce Kangwa kabisa.
Kwa hiyo kwa Bruce Kangwa akiwa anataka kuutoa akajikuta ameusindikiza, kwa hiyo aizuii Meshak Mwamita kuwa amefunga.
Sasa anajaribu kucheza Deus Bukenya, nafasi nyingine. Haya, Anwari Jabir namna gani anacheza nzuri sana, mlinda mlango, bado mpira uko ndani ya dimba na umekwenda nje sasa baada ya kutolewa. Clearance ya maana mno, akinusuru kona, anapata mpira wa kurushwa. Kikao cha dharura kile kinaonekana. Angalia Anwar Jabiri Muhajir alipaswa kufanya nini zaidi ya hiki ambacho amekifanya. Haya, huyu ni kocha wa Kagera Sugar Mecky Maxime Kitasa wa
Na anachokisema kama unakisikia vizuri ni message ya kiufundi kwamba wanajisahau, wanakuja wanashambulia sana. Kwa wakati huo ameitwa Yusuf Lwenge Dunia, nyota wa zamani wa Pamba. Meki anamuuliza Anwari Jabiri, unataka hela utaki hela? Kuwa serious kwamba ile ni nafasi.
hali ya Polinari
Ali Mashaka Kagawa baada ya kutengeneza bao la pili ameelekea nje. Mechi ni ngumu, nzuri, ya kuvutia, wakiwa wamewapa heshima yao Azam FC, lakini wanawashambulia kwa kustukiza.
kabisa. Ni mechi ambayo Prince Dube Mpumelelo Dube na boli Prince Dube yuko ndani kule, ni bao la kusawazisha kwa upande wa Azam. A super sub Idi Selemani Ali Idi Nado anawambia niko ndani ya dimba, mimi ndio Nado. Anakwenda kuokota mali na kuisogeza katikati ya mduara. What a pass, finishing ya kiwango kweli kweli, Dube akifanya kazi yake ipasavyo.
Alimkokota akamfungisha safari David Luende, akaiweka kwenye nafasi na Idi Selemani Nado akaiweka kwenye net. Ni bao la kwanza kwa Azam FC.
Kucheza Datus Peter Alexis anapiga pasi ya kutambaa Abdallah Omar Seseme, fundi wa boli. Seseme na mpira imetupwa ndani, utamu Meshak cheza nzuri sana, mlinda mlango. Za nyakati za Meshak Abraham Mwamita, save ya viwango kweli kweli, aliumeza ule mpira moja kwa moja.
Kenneth Muguna, Tape Dinho, Idrisi Ilunga Mbombo anahitaji viungo wawili, lakini ameongeza mshambuliaji mmoja. Tayari yuko nyuma, anahitaji kutengeneza nafasi, anahitaji kuumiliki mpira. Bruce Kangwa ameenda katika bench, Sospeter Bajana ameenda katika bench na kitambaa.
Makona ya David Charles Luhende hiyo, weka kona ndani kule, namna gani anacheza Kuondoshwa bado Anwar Jabir anaiongezea mwendo tena Kenneth Muguna. Offside tayari.
Mkuu wa mkoa wa Kagera yuko pale, lakini vile vile Salum Mande Chama kiongozi, yes, na alikuwa ni miongoni mwa viongozi wa chama cha waamuzi.
Mwamuzi wa zamani huyu Chama. Mhilu. Datus Peter Alex mwaga marashi ndani kule, gani mpira ule kwenda nje ama eneo la nyama
Cross nzuri ambayo imepigwa na Datius Peter kwenye kuwania mpira, vita ile alishinda Anwar Jabir, lakini target yake ikakataa, mpira ukaenda nje. Alipofika chini akaanza kujishika mguu, na ndicho ambacho kimemfanya mwamuzi Mwinyi Mkuu awaite madaktari wa
ndani kule, nakataa uzuri sana, andika ile save matata kweli kweli, mlinda mlango, angalia bakora hiyo.
Abdul Suleiman Sopu aliudhibiti mpira.
Wakati wa Anwar Jabir akiomba kuingia, James Akaminko kwenye mpira wa kona, bado nafasi kwenda kuondosha Yusuf Valentino Mhilu,
Mecky Maxime amesimamisha washambuliaji wawili. Kwa fikra ya haraka unadhani angeingiza watu wenye kariba ya kiulinzi, lakini kwa mbinu ambazo yeye anaziamini anaingiza washambuliaji wawili.
imetupwa ndani tena sasa. Wow, huyo ndo Abdallah Omar Seseme, piga mkasi ule. Idi Selemani Ale ametupa mpira utamu sana. Idris Ilunga Mbombo, Idris Ilunga Mbombo na boli anamchachawiza, bado Mbombo, Mbombo! The king is back! Did you see that? Sweet, sweet, sweet goal! Idris Ilunga Mbombo kutokea kwenye mbao ndefu. James alisema a top, top, top scorer ameanzia kwenye bench. Walikuwa wanalenga nini? Tazama alichofanya
Alianza na mmoja akamtikisa, akakubali, akapita na kushoto, akamwambia wasalimie, akamtikisa tena, akapita kudogo, akabaki yeye na Saidi Kipao. Top finishing Idris Ilunga Mbombo. Ngoda anasema hakikisha jina limesoma hivyo ukituma muamara. Chamazi wanainuka. Jezi namba 24 anafunga bao lake la 16 misimu miwili akiwa na Azam FC. Idris Ilunga Mbombo. Tazama goli la Idris Ilunga Mbombo
la Idris. Maarifa ya hali ya juu sana, composure ya hali ya juu kweli kweli, umakini, ustadi, na ukisikia sanaa ya mfungaji ndio hiki ambacho anakifanya.
alivyokutana na Kipao.
Mlinda mlango anaruhusiwa kucheza na mikono, lakini angalia
Hili ni darasa anatoa. Ni bao lake la 7 msimu huu.
kabisa, anasema vitabu vinatupa maarifa, lakini haviwezi kusema kila kitu. Wesha Nado Mbaraka, imepigwa tena pasi matata hivi, imewekwa ndani kule, sasa nafasi oh! Side net.
Nafasi nzuri ambayo aliitengeneza Mbarak ikamkuta kwenye nafasi Elki Mwijage, lakini akakosa target. Walishanyanyuka kwenye bench. Mechi
Super Nkurukumbi, Eric Mwijage, Eric Charles weka ndani kule, namna gani bado tena leo. Hey, sikia Tapedinho na mpira mrefu, Idi Selemani Ali Nado, nini kinakwenda kutokea? Amkeni, amkeni, imewekwa ndani kule, namna gani ule mpira unakwenda nje hapa, mawe
kwa spidi ya kishada, Idi Selemani Nado akatengeneza nafasi, tayari walishainuka. Tayari walishainuka Azam FC. Baada ya kufunga akatengeneza bao la kusawazisha. Alikuwa
Live kutokea Kaitaba hapa mkoani Kagera, firimbi ya Abdallah Mwenye Mkuu inapulizwa kutenganisha mchezo
Jamali Bui wakati ziko 2-2, sura ilikosa tabasamu, lakini baada ya kipenga kumalizika 2-2, hii ni point moja ambayo inaweza ikawa na thamani sana kwa Azam FC.
kabisa. Kagera Sugar 2, Azam 2. Asante na kwaheri kwa sasa.